Kulikoni baba saizi? Kuna tatizo?
Kuna tatizo hapo.
Kuna tatizo? Kuna tatizo gani?
Nimesimamishwa kazi.
Umesimamishwa kazi? Sasa kama umesimamishwa kazi tutaishije humu ndani? Baba, usimamishwe kazi, usisimamishwe kazi, mimi mahitaji yangu muhimu na yahitaji. Upo?
Hivi unafahamu unachokiongea? Eh? Ina maana wewe hutaki kufahamu kwamba kazini nimesimamisha kazi kwa sababu gani? Hutaki kufahamu?
Sasa hata nikifahamu itanisaidia nini? Kwa sababu wewe kila siku nikwambia nyota yako chafu, uende ukasafishwe kwa wataalamu, hutaki. Mimi nifanyeje?
Please. Siko sawa. Naomba uniache.
Mimi kila siku nakwambia nyota yako chafu. Nenda baba ukasafishwe nyota, kila kitu kitakaa sawa, lakini hutaki kuelewa. Kama unamtibu waga hivyo hivyo.
Shemeji. Shemeji. Kulikoni? Unasema una matatizo gani?
Tifa, mimi sielewi.
Kwa nini tena shemeji? Ndio yale yale au vipi?
Feti, mimi sina kazi. Familia yangu itakula wapi?
Sawa shemeji, hata kama unafikiria swala la kazi, ndio ukae mazingira kama haya shemeji.
No, yani nimejikuta tu nimekosa nguvu nimekaa.
Kweli shemeji unachokisema. Lakini mimi nilikuwa nakuomba, jitahidi sana kumuomba Mungu. Mungu atakujalia tu utapata kazi.
Tifa, kinachoniumiza zaidi uko kazini kosa sijafanya mimi.
Muombe Mungu. Mungu atakujalia tu utapata kazi shemeji yangu. Lakini sio kuwaza kama hivyo hadi kupitiliza kiasi kwamba hadi unakaa njiani kama hivi shemeji.
Okay, nakuelewa.
Basi shemeji, mimi ngoja nikuache, maana nilikuwa naelekea nyumbani.
Sasa acha mimi nifike kijiweni hapo. Nikapoteze poteze muda tu kidogo nirudi nyumbani.
Poa, mimi nakuomba tu, naomba tu mazingira, naomba tu uondoke.
Ah, nimekuelewa.
Baadaye basi.
Lakini hilo nakuja kufikiria, lakini sasa hata kama unakuja kutembea nyumbani, ukimkuta shemeji yako unamwambia akupikia, unakula, lakini unakuwa unatoa taarifa. Wewe unatoa taarifa mara moja.
Kiongozi. Bwana, nimekumbuka bwana.
Umekumbuka?
Yaani ulivyonipitisha hapa njia hii nimekumbuka. Walikaa hapa kwa macho yangu mawili. Nilikuwa napita njia hii hapa. Natoka hivi naelekea hivi. Umeelewa vizuri? Napita hapo mimi nimekuta hapa. Mkeo huyu, mkeo huyu, mkeo. Kakaa hapa na Mnyaki hapa. Wamekaa wawili.
Chodo. Kweli?
Haki ya Mungu. Mimi naona wamekaa hapa wawili.
Umenikumbusha jambo. Mimi nina wasiwasi sana na Mnyaki. Mnyaki nina wasiwasi naye hivyo unavyosema. Chodo. Munga mkono. Hebu naomba uzidi kufikiria. Na kitakachokuwa wewe niambie. Wewe si unanijua?
Nakuja vizuri.
Niambie.
Hilo haina shida.
Mimi namuhisi sana. Namuhisi sana. Nikimtazama Mnyaki anajidai kuna siku alinikuta njiani, lakini haina shida. Umesema unaelekea?
Mimi niko naelekea hivi.
Sawa basi mimi wacha nifike kwanza. Nafika hivi basi baadaye nadhani, ila ukija usisahau.
Hilo haina shida kabisa.
Piga simu.
Napiga simu sasa hivi.
Toa taarifa. Na usisahau kufuatilia.
Basi. Haina shida kabisa.
Nakuaminia Chodo.
Sawa sawa. Mimi natoka.
Unaenda?
Sasa nafika kwa rafiki yangu hapa.
Yaani hivyo ndio unavyojua wewe. Kila siku natoka naenda kwa rafiki yangu. Natoka naenda kwa rafiki yangu. Sijasikia hata ukisema natoka naenda kutafuta kazi. Sasa huyo rafiki yako atakusaidia nini wewe? Safari tutakula mawe humu ndani. Wewe mwanaume wa aina gani wewe lakini?
Ndio kwanza mimi nina mwezi mmoja tu.
Mwezi mmoja wewe unaona mdogo sana kwako, si ndio?
Hapana, lakini si bado natafuta kazi.
Uko kwa rafiki yako ndo anaenda kukupa kazi. Kila siku nakwambia mwili wako mbaya, nyota yako chafu. Kasafishe huko kwa wataalamu.
Nisikize, naomba nisikize tu. Haya masuala yako nimeshakataa toka muda sana ya waganga. Unanielewa vizuri? Mimi masuala yako ya waganga hayanihusu. Sitaki kabisa kusikia ndani ya nyumba yangu masuala ya waganga. Kwa sababu haujui siri nilionayo. Nichanganya.
Bwana wewe kuendaga bwana wewe katafute kazi huko. Usijichanganye wala. Kila siku kazi kazi, kazi yenyewe una kaka ya sala sala. Tafute kazi, katafute kazi.
Odi. Shemeji.
Shemeji. Karibu shemeji.
Asante za sura.
Safi kwema.
Kwema.
Karibu ndani.
Hapana, siwezi kuja. Nisamehe.
Niambie shemeji yangu asubuhi naona mapema vipi?
Shemeji yangu mtihani. Yale yale. Na nimekuja kwako shemeji uweze kunisaidia.
Kusaidia nini tena?
Nahitaji kuongea na mke wangu.
Shemeji. Sawa unachokisema, lakini najua anachokifanya mwanamke mwenzangu sio kizuri. Na sipendi anachokifanya. Na isitoshe mwanamke gani sio kuziniana na mume wake? Tabia anayoifanya kiukweli mimi mwenyewe sipendezani nayo.
Tifa, mimi nafahamu. Huyu ni mwanamke mwenzio. Sawa. Pengine nafasi hiyo anaweza kukuelewa.
Shemeji sawa, lakini sio kwa kutoka mimi kwenda kumwambia mke wako. Wewe mwenyewe unamjua mkeo jinsi alivyo. Kama ameshindwa kukuelewa wewe, atanielewa mimi kweli? Lakini nitajitahidi.
Sawa, lakini mimi naomba ujitahidi sana kadri ya uwezo wako.
Nitajitahidi shemeji yangu.
Eti. Okay, sawa bwana.
Karibu upite ndani hata kunywa chai shemeji.
Hapana, nitakuja siku nyingine. Mzee yupo?
Hayupo.
Okay, sawa.
Salama, habari.
Ah, sawa.
Habari ya uzima.
Ah, salama. Nilikuwa na mazungumzo na wewe kama hujali. Nakusikiliza. Ah, okay. Kwa sasa hivi ndugu yangu mimi sina kazi. Yaani hivi ninavyozungumza juzi nimefukuzwa kazi. Kwa hiyo nipo tu nyumbani. Lakini nikasema nikushirikishe kwa sababu ni mwanaume mwenzangu na pia ni jirani yangu. Kwa kama kutatokea na kazi yoyote ile naweza tukashirikiana.
Unamaanisha kwamba sasa hivi huna kazi?
Yes ndugu yangu, sina kazi.
Basi sawa. Nitakapokuwa nimefanikisha kuipata hiyo kazi ambayo unahitaji, nitakutafuta.
Ah, kwa hiyo nije pale nyumbani ni
Nimekwambia nitakapokuwa nimefanikisha kuipata hiyo kazi, mimi ndo nitakutafuta wewe.
Ah, okay, sawa basi, naomba nisaidie sana ndugu yangu.
Asante.
Bwana madusu mfuna shangaa sina hata shilingi.
Oh, sio kweli dingi.
Sina damu yangu. Si unaona hata mwenyewe madusu.
Hamna, sio kweli mwanangu. Oa, kama vipi nichukua mandala na mashati ya dingi mimi nitambaye.
Sielewi ndugu yangu kwa nini. Hamna ndugu yangu mwenyewe. Kwa nini tuzalilishane kama hivyo damu yangu? Sina hata mia ndugu yangu.
Hamna mwanangu.
Kweli tuna. Sina hata mia.
Mimi hapo mwanangu siwezi nikakuelewa mwanangu.
Na mimi hivyo damu yangu.
Ah, dingi mwanangu nikutoa mbali huko mwanangu hadi hapa siwezi zingue.
Sina hata shilingi. Kweli mwanangu mwenyewe kwa nini kweli hivi sina hela hata mia sina damu yangu kwa nini?
Ah, sio kweli. Hamna, sio kweli.
Na mimi sina hata shilingi sina.
Wewe ni Gombax mwanangu, mimi nijiachie sasa.
Sina mwanangu mwenyewe hapo ndio kila kitu mazingira yangu nguo yangu.
Sure mwanangu.
Ah, ndo mazingira sasa hivi.
Sio kweli mwanangu.
Hata mia. Oa. Hata hiyo.
Sasa mwanangu katela gani mwanangu hapa yenyewe inakuwa imeisha hiyo. Eh, au sio?
Basi poa, au siasi.
Kwa hapo fresh mwanangu.
Poa ndugu yangu, poa. Poa ndugu yangu, shukrani sana ndugu yangu.
Usijali mwanangu, madogo haya. Potea sana.
Shukrani sana bwana. Ndio ndugu yangu, kwanzalisha na kununua viatu bila kusema. Ndio ndugu yangu uko hapa.
Mimi niko pale bwana nimekaa nimepumzika.
Au sio? Mimi ofisini kwangu hapo. Kati hapo.
Ah, hapo mbele.
Eh. Poa ndugu yangu.
Shemeji. Habari ya uzima?
Salamu za kwako.
Sawa sawa, za nyumbani.
Nzuri kabisa.
Sawa sawa. Nilikutana naye shemeji juzi akanieleza kidogo habari zake kwamba ameachishwa kazi.
Ndio hivyo bana shehe. Ameachishwa kazi. Sasa hivi yuko tu nyumbani.
Oh. Poleni sana.
Asante. Ameshapoa. Yaani acha tu shehe. Na maisha magumu sana.
Ni kweli shemu, lakini hayo ni matatizo ambayo yanamfika kila binadamu.
Sisi tumezidi.
Kweli shemeji?
Ya Mungu
Hamna shida bwana, ndo mambo ndo mambo ya dunia. Yaani kuachishwa kazi au kupata matatizo, kwa sababu hata mimi hujui tu. Yaani na matatizo makubwa sana na mke wangu.
Haya basi.
Sasa labda nikusaidie tu shemeji kidogo. Nataka ka pesa kidogo hapa.
Hapana. Shehe.
Ah ah. Hampe. Hivi basi.
Safi chote.
Upo.
Nipo.
Shemeji, chukua. Sio. Shemeji.
Asante.
Mimi nakupa. Sawa. Chukua. Sio na. Utapata hata kama ni mtoto ya kitu chochote, sawa? Chukua. Mimi nimekusaidia.
Asante shehe.
Sawa.
Asante.
Hamna shida shemeji yangu.
Haya, bye.
Haya, utanisalimia bwana.
Haya.
Wow. Chris, nilikwambiaje kucheza na mimi? Eh? Sipendi. Sawa. Mama yuko wapi?
Ina maana mama wakati anatoka huja muone ndani. Kwa hiyo ina maana hujala mpaka sasa hivi.
Blaza Mnyaki.
Chodo niambie.
Swali vipi?
Fresh bwana, karibu.
Asante.
Karibu.
Unajua.
Atu. Unatoka wapi? Hivi nilikwambiaje swala la kumwacha mtoto peke yake nyumbani? Eh? Yaani sio nataka nizungumze kauli gani ambayo unaweza ukanielewa. Twende ndani. Chodo, ndani.
Eh, poa brother.
Ovyo.
Ndio.
Bwana karibu ndugu yangu kwenye ofisini kwangu hapo. Kama nilivyokuelekeza. Karibu bwana ndugu yangu.
Ofisi yenu mmekaa sehemu nzuri sana.
Kwa hivyo ndugu yangu bwana, ndio natafuta riziki tupata 1000 2000 mali iko iko mkono ndio kinywani basi.
Mimi nipo ndugu yangu. Mimi nipo.
Karibu bwana.
Lakini kwa sasa rafiki yangu mimi na changamoto kubwa sana. Mimi nimefukuzwa kazi. Na nakumbuka pale tulipokutana siku ile. Siku ile Jose kichwa kiniuma sana. Kwa sababu nawaza familia yangu itaishi vipi. Sina kazi. Naumiza sana kichwa. Kwa wakati huu rafiki yangu, yani mimi nikipata kazi yoyote nitaifanya.
Sasa ngombe moja ndugu yangu. Nakumbuka siku ile umenisaidia bwana, niwadhalilika nilikuwa navulia nguo pale siku ile ndugu yangu. Sasa mimi nitaongea na bosi wangu.
Ile kawaida ndugu yangu.
Nitamuelekeza mazingira kwa vipi tufanye yote hapa. Tutafute riziki, tukipata 1000 tutagawana 500, tukipata 2000 tutagawana buku. Mali mambo yaende.
Yaani utaongea na bosi hapa.
Nitaongea na bosi wangu, mimi nitamueleza mazingira hivi na hivi ya ndugu yangu, mimi nitafanya kazi yote pamoja.
Hai bana Jose, mimi nitashukuru sana.
Unaelewa ndugu yangu?
Yaani nitashukuru sana
Wewe usiwaze wala ndugu yangu. Kwa hiyo wote tupige kazi, itabidi tukipata gawana.
nitakushukuru sana kwa sababu
Sasa hivi ndugu yangu, tuombe Mwenyezi Mungu jamaa tu atukubalie tupige kazi. Haina shida, mimi nikimuelekeza mazingira ndugu yangu hivi na hivi na muamini hivi na hivi, basi yeye ndugu yangu tufanya kazi. Sawa. Mbona haina shida, wewe usiwaze, mimi nitaongea na bosi wangu ananielewa, nitakupanga mambo yataenda sawa.
Eh?
Hayupo.
Mm. Unaonekana mtu umekuwa tundu.
Nilikuwa na shida.
Shida kidogo. Eh? Sawa. Au ndio maana nikakwambia ukiwa na shida niambie. Kweli ulivyo beautiful, mzuri kama wewe, anakutesa. Anakutesa mtu. Mrembo kama wewe, wewe ni tunda. Sasa ninakupatia pesa sawa. Sio mazingira rafiki sana, hata kama hayupo lazima nipaheshimu. Hapa nimeshaitenga kabisa, nikupatie wewe kabisa. Hii kabisa. Sawa.
Poa, shemeji wake.
Oh.
Niambie.
Poa.
Swali kabisa.
Shwari.
Vipi huyu jamaa?
Ametoka.
Kutoka?
Eh.
Elekea wapi?
Ameniambia anaenda kazini.
Ah.
Eh.
Oh, anakuwa ni ndugu yangu?
Safi safi. Habari ya uzima?
Kawaida.
Salama safi.
Poa.
Sawa.
Bakris.
Mbona nitizama hivyo?
Hmm?
Mbona nitizama hivyo vipi?
Kuna kitu ambacho sikielewi mke wangu.
Kitu gani usichokielewa wewe? Kipi usichokielewa hapa?
Unajua juzi nimekuachia shilingi. Na tukaongea kabisa kwamba utapika ugali. Jana nikakuachia pia shilingi 5,000. Nikakuta umepika tofauti. Okay, na leo pia. Hivyo mimi kama mwanaume lazima niweze kushtuka na kuuliza, wewe pesa unatoa wapi?
Bakri, sikiliza nikwambie kitu. Umeacha 2,000, umeacha 20,000, umeacha 500,000, milioni, utakachokikuta ndo hicho hicho. Mimi sipangii cha kupika, sijui unanielewa? Napika chochote nitakachojisikia kupika. Umekuta kula, hujakuta acha. Nitakula na mtoto wangu. Sijui umenielewa?
Shemeji. Poa, kwema.
Ah, kwa mwanaume.
Karibu. Vipi shemeji yangu?
Ah, namshukuru Mungu kweli. Kuna sehemu nimejishikiza.
Da, hongera sana shemeji yangu mnyaki.
Ah.
Mungu kakujalia umepata kwa kujishikiza. Naomba tu ujitahidi ndugu yangu. Kwa maana hapo hapo Mungu anaweza kukujalia ukapata kazi nyingine.
Yaani msemo kweli mpaka kufika hapa kanipigania sana.
Ni kweli.
Lakini shemeji yangu mtihani bado iko pale.
Mtihani gani tena?
Mke wangu. Yaani mke wangu hataki kabisa ikae.
Cha msingi tu jitahidi shemeji yangu. Kwanza hadi umepata hiyo kazi ushukuru Mungu. Naomba tujitahidi na hiyo kazi. Kingine wewe mke wako jitahidi tu kuongea naye atakuelewa.
Okay bwana, mimi sikuchelewesha, endelea kukua. Mungu anafika nyumbani hapa na pesa maana
Ah, shemeji. Ah, shemeji yangu karibu.
Sawa.
Unajua tena? Vipi? Vipi ndugu yangu?
Macho yangu mawili.
Na msiba au vipi?
Macho yangu nimeona mwenyewe.
Tulia basi kwanza. Wa spidi kama kuna msiba au vipi?
Ah, sio msiba.
Wewe utakuwa unalipenda pia mzigo wa mageni tumeletewa hapa bwana.
Wa ule mwanangu ana masiara yake. Macho mawili
Shemeji maana
huyu mkeo. Kwa macho mawili nimeona kabisa, kwa macho yangu kabisa. Kulisha pale.
kafanyaje? Kachoma moto au?
Yupo na mwanaume, yupo na mwanaume huyo pale nani huyu bwana huyu?
Bwana hapana. Bwana kwa hivyo bwana tulia.
Huyu nani huyu jirani yako pale nani bwana jirani wako pale kati pale nani huyu?
Tulia. Habari gani?
Eh bwana, jirani yako pale nyumba pembeni nani jirani yake nimemsahau bwana, anavaa mawani bwana huyu. Eh, ndo huyo. Kwa macho yangu mimi nimeona wamekaa kabisa uchochoroni wamejificha kwenye sio kwake kwenye mapoli mapoli.
Umemkuta nayo vipi nyumbani kwake au? Kwake uchochoroni? Wapi? Wapi?
Hapa nani leo kwenye meja.
Twende tu twende hivi.
Kinywa kulipiana bwana.
Ngoja bwana.
Bwana, kwani bwana wewe?
Yeye jirani wako si nyumbani, mteja akija ataita.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Naomba niache.
Tulia, tulia kwanza.
Naomba niache. Yesu, naomba niache. Hivi unajua mke wangu?
Usimsikize kwanza. Tulia, tulia.
Anafanya nini hapa?
Ngoja kwanza. Tulia. Tulia.
Yusi.
Jose, natuliaje ile mke wangu?
Tulia basi kwanza, tulia mwana. Tena pesa tulia. Tulia. Tulia mwana. Ushamuona bwana mke wako ndio? Ushamuona mke wako. Kwa hiyo weka utulie. Na niamini mimi mwanangu. Wewe mwana mke wako je, ni naye vibe katika gani?
Jose, hapana, anafanya nini pale? Anafanya nini pale?
Yule mwanamke mwanawe kwa. Mwanawe yuko wapi? Mwanamke mwanawe yuko wapi?
Msubiri kwanza.
Tulia kwanza. Tulia. Msiwa kazi. Ah, mwende nyumbani kwanza kama. Unajua mtu kama chafu. Mwende nyumbani kwanza.
Hapana, unakuja. Unampiga mpicho?
Mimi mjomba atatezea mpakati, wewe kama utulie.
20.
Poa. Kuhusu swala hiyo, wewe kausha. Wewe kama utulie kwa hiyo. Shemeji. Shemeji. Shemeji.
Uchodo vipi?
Ndio nini sasa? Afu kumbe mjomba alikuwa na kumbe ndio kweli au sio? Ha? Shemeji huyo nani? Huyo nani?
Mimi nilikuwa na
Kumbe vile wewe unakuona kuna kule unampa hela kumbe ndio kweli unachukulia poa au sio? Kwa shemeji unafanya hivi kwa sababu ile brother ana kazi, si ndio? Ha? Wewe jamaa anakupambania na anapigana makazi ya ovyo ovyo mradi wewe ule. Baada ya mwisho kuangalia wana jamaa. Kwa hiyo ndio namna gani, si ndio? Anamja kwenye mijumba huko. Wewe una nyumba kule uishi vizuri.
Mbona tulikuwa tumekaa tu.
Ha? Kwa njoo mjomba naenda wapi wewe? Njoo kwanza.
Tulikuwa tumekaa.
Tulia wewe, tulia kwanza hapa, kaa utulie.
Brother, tulikuwa tumekaa. Sawa.
Utulie vipi wewe nani hapo?
Hamna shida.
Wewe una mke?
Huyu shemeji yangu.
Una mke? Una mke?
Chodo.
Una mke? Sio chodo, wewe una mke?
Naye mimi mke naye.
Huyu nani yako?
Shemeji yake.
Na huku unafanya nini? Shemeji yako anapiga na story huko ya nini na usu nini huko ni majani huku?
Basi naomba nisamehe.
Ha? Sio nikusamee mpaka sasa hivi ushafanya mambo haya hayaeleweki kabisa. Si ndio? Mambo gani una mke wewe shemeji? Mbona bado anakuzingatia kitu anaenda kutafutia na kuletea wewe ule, afu mambo gani unafanya wewe hapa? Ha? Mambo gani unafanya wewe hapa? Kwani upate hela kula pale nyumbani? Wewe uli. Kwa hiyo unapata tamaa nini kutoka kwa huyu? Unapata tamaa gani kutoka kwa huyu?
Mimi pale nilikuwa namsaidia.
So unamsaidia nini huku? Unamsaidia kwenye majani? Ha? Huku unamsaidia kwenye majani ili iweje?
Basi mimi nimekosa bwana.
Sio basi blaza. Ha? Afu wewe shemeji wewe. Unafanya nini shemeji kama hivi? Una tamaa kiasi gani mpaka unakuja kufanya jamaa kwenye majani huku, ha? Inakuwaje huku? Unamwacha mtoto kumbe unafanya mambo ya kijinga huku. Kweli kweli shemeji wewe? Ha? Ndio mambo gani unafanya wewe shemeji haya? Ah, twende nyumbani. Twende nyumbani kule.
Shemeji, uji wangu bwana. Nataka ukae na mtoto kwa sasa.
Kivipi? Mbona sijakuelewa? Sio kama namkataa. Mamake kwani hayupo?
Kuhusu swala mamake tutaongea kesho vizuri.
Sawa, afu nakuona kama haupo. Sawa.
Ni kweli sio sawa. Ila naomba unisaidie kukaa na mtoto kwa sasa.
Basi sawa, haina shida.
Mimi nikiwahi kurudi nitakuja kukuchukua.
Hata usijali. Hata kama ukichelewa tu muache salala huyu, kesho utakuja kumchukua.
Chris.
Atalala tu.
Nitakuja kukuchukua kesho. Basi mimi nyumbani.
Ah, poa shehe.
Nimekwambia kale kale mtoto kama fata nini?
Sina nikwambie mume wangu. Alikuja shemeji muda ya jioni. Ameniomba mtoto wake alale tu hapa kwa leo.
Mke wangu mimi habari za ajabu ajabu sipendi.
Wewe unachukua maamuzi ya kuchukua vijitu vya watu na kutia ndani. Hii nyumba ni ya kwako.
Hata kama mume wangu. Sasa yule mtoto amekosa nini kwani?
Amekosa nini? Naomba unisikilize kwa makini. Nakuheshimu kama mke wangu, lakini maamuzi unayochukua mimi sitaki.
Nimejua unarudi ndio maana mimi sijakupigia simu.
Tifa, usinipande kichwani kuniambia. Yaani wewe unaona kwamba hicho ulichokifanya kiko sahihi kwako. Kama kiko sahihi kwako, kwangu sasa kiko sahihi. Kibwengo. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Kesho asubuhi peleka kwao. Na kama hutotaka kupeleka kwao, nitapeleka mimi.
Lakini sio vizuri hivyo nimefanya. Hiyo roho mbaya. Chris za asubuhi.
Chris, mimi sina kusemesha jamani. Umeamkaje? Chris, toka jana mimi nakukunja jamani, toka kuongea mwanangu. Kwa nini lakini? Chris yuko wapi? Ba Chris. Ba Chris. Ba Chris. Karibu.
Karibu. Vipi kwema?
Hakuna karibu wala asante. Hivi kilichokufanya wewe na mtoto wangu ni nini? Mbwa mkubwa wewe una hata haya.
Hivi wewe mwanamke unajielewa kweli? Mimi nimelala mtoto wako sio kwa heshima yako wewe. Nimelala na mtoto wako kwa heshima ya shemeji yako. Upo?
Halo, utabaki kustiri watoto wenzio mpaka ukome mbwa mkubwa wewe. Una kazi ya kujaza choo tu kila siku unajaza choo. La, una hata haya.
Sikiza nikwambie, hiyo mimi haya maneno yako hayanishtui wala nini. Wewe unapojiona unajielewa wewe mwanamke.
Unasemaje?
Yaani usijua haya wala ujisikii vibaya. Unamwacha mtoto wako au unaondoka kudanga.
Una kamba kumfunga mmeo na ndio maana anaingia kwenye mashamba watu anakula mazao. Upo bibi?
Sikiza nikwambie, haijalishi na wala hainishtui. Kama mbuzi sijui anakula kwa jirani, anakula wapi, mimi hainihusu. Umeelewa? Ila nakwambiaje, hata ungekuwa mwanamke haswa mwenye akili zako, mwanamke timamu mwenye busara, si ungekuwa unajali ndoa yako, unamwacha mtoto wako unakaza kwenda kudanga.
Mimi nadanga.
Unachokifanya
Wewe mimi mtoto wa mjini siwezi nikadanga afu na mume wangu bibi upo.
ungejiona kama una mume wako, ungetulia na mume wako, kwa nini umwache mtoto?
Unaona? Wewe takuvuruga wewe mwanamke wewe.
Wewe.
Nani?
Sikiza nikwambie, wewe mwanamke kuwa na adabu, umeelewa? Usione labda
Nimesema hivi, akili zenu za kipotofu.
sio upotofu.
Anasemaje?
Atu.
Una akili kweli?
Ni mimi
Atu.
Naye nini?
Tatizo gani mke wangu?
Unanitia nini na wewe? Unataka nini? Unataka nini?
Hivi mwanamke una akili kweli?
Unataka nini?
Una akili kweli? Hem, twende.
Unataka nini? Unataka nini? Niache. Niache.
Kama unasikia?
sikiza nikwambie, mnayofanya huku sio kama mimi siyajui.
Sihitaji vurugu.
Mambo yako unayofanya sio kama mimi siyajui. Yaani nayajua vizuri na yananiuma pia.
Kama unasikia? Mbona siku hizi unabadilika? Unitafuti. Tatizo nini?
Kuna vitu vipo sana.
Kweli sijui, na ndio maana ulipokuja hapa nashukuru kwa sababu utanieleza tatizo ni nini.
Ni mume wangu amebadilika. Yaani hatusemeshani nyumbani. Nikimsemesha nani kalia kimya kama nisikii.
Achana naye. Sasa hivi kashakuwa mjinga. Wewe unaona mambo niliyokuwa nakupa mimi nimekuongea na wewe sasa. Wewe sasa hivi ushaninogesha, ushaninogesha. Sawa. Ushaninogesha. Alafu umeniambia kwamba mume wako anakutukana sana. Kwa nini tusifanye kitu kimoja? Mimi nikaliaga ile la milembe langu hapa. Eh? Alafu tutoke kidogo. Na wakati na kikazi na safiri kikazi.
Haina shida kwa mimi.
Ile vita hiyo.
Kama Ba Chris, yuko wapi mtoto wangu?
Mimi naomba nikwambie kitu kimoja mama. Hivi mimi unanichukuliaje?
Sasa nafikiri nitakuchukuliaje?
Vizuri. Nataka ufahamu jambo hili moja. Mimi sio mpuuzi kama unavyonifikiria. Upuuzi wako wote unaofanya mimi nakujua. Wewe huna hadhi ya kuitwa mama yule mtoto. Na kingine mimi nikwambie kitu kimoja, usinifuatilie kabisa. Naomba uniache. Upuuzi wako wote unaofanya, upumbavu wako wote unaofanya, mimi naufahamu. Sasa wewe endelea kunichukulia hivyo unavyonichukulia, endelea kunichukulia hivyo unavyonichukulia. Haujui siri iliyoko ndani. Ndio maana mimi nakuangalia.
Siri?
Na nataka utambue kitu kimoja. Ogopa sana. Ogopa sana maamuzi ya mtu mkimya.
Vipi, mbona umechelewa sana?
Nilikuwa na kazi.
Kazi gani nikuweke mpaka sasa hivi?
Si ni kazi za nyumbani jamani.
Unaonekana hauko serious eh?
Yaani nimechoka, nimechoka. Nipeleke tu kokote. Tuondoke tu kokote. Utakapojisikia twende wewe nipeleke. Asije akaja kunichoma kisu bure. Yaani yule mwanaume ananitamkia maneno magumu kiasi kwamba sielewi, mimi nimeshachoka.
Hivi yule mwanaume ana matatizo gani? Ni mtoto mzuri wewe kama wewe. Eh? Kweli anakutamkia maneno magumu. Hajui kama wewe ni tunda.
Ndio nishakwambia tuondoke kokote. Kama ukitaka nipeleka Marekani, sijui India, sijui wapi nipeleke. Nishachoka.
Kwa hiyo upo serious?
Mimi niko serious. Nafikiri mimi nacheka. Nacheka tutaona. Niko serious. Wala sikutani.
Basi acha mimi nitaongea naye. Nitaongea na yule mwanangu. Sawa. Nitaongea naye leo. Nipange. Kesho tunaondoka tena mapema asubuhi.
Tuondoke tu.
Shemeji, mimi nimekuita. Nimekuita kuna kitu muhimu nikwambie.
Kwanza shemeji yupo?
Ayubu, mbona unaogopa?
Ah. Kamuulizie.
Yupo mkutano kwanza. Okay. Unajua nini?
Tifa. Unafahamu vijana wako nyumbani?
Nafahamu. Na najua hadi aliko.
Eh?
Eh.
Mke wangu ulipo unajua?
Eh.
So. Hello? Yes, ni mimi. Ndiyo bosi, nakusikia. Hapana, lakini mimi naomba niseme asante sana bosi wangu. Kesho asubuhi. Ah, okay sawa. Mimi kesho asubuhi nitafika ofisini. Ah, okay sawa, nakusikia. Okay sawa, kazi njema kwako pia. Sawa. Tifa. Unajua sitaki kuamini hichi ninachokisikia kwenye simu yako.
Kitu gani?
Hivi unajua hii simu inatoka ofisini nilipoachishwa kazi. Na huyu ni bosi wangu, mimi nimpigia simu. Bosi ananiambia kwamba kesho asubuhi nifike ofisini. Na kuna asilimia 100 bosi wangu kupata kazi. Ni kabisa rasmi.
Bora.
Mungu mkubwa sana.
Na ndio maana nilikuwa nakusisitizia. Jaribu sana au jitahidi sana kugombana. Unaona leo.
Ndio, nashukuru sana. Jose bwana, mimi nikushukuru sana. Kwa kuwa na mimi kipindi chote hichi. Kwa sababu hauwezi amini, jana bosi kanipigia simu kaniambia nirudi kazini.
Acha bwana.
Na yule mtu aliyeiba zile pesa amepatikana.
Unaona sasa nilikwambia ndugu yangu. Mvumilivu hula mbivu.
Namshukuru sana Mungu.
Vipi sasa kuhusu mkeo?
Na siku ya pili hayupo nyumbani na sifahamu ameenda wapi. Nimejaribu kupiga simu kwa shangazi yake, hafahamu alipo. Nimejaribu kupiga simu kwa marafiki zake, wameniambia hawajui alipo. Na ninavyosikia kwamba ameondoka tena ameenda.
Tumemfumania kule. Sasa jamaa anataka kitu gani tena mkubwa?
Yaani mimi hata sielewi, sina matatizo gani tena. Sijui. Mkewe mimi kaniambia. Sasa nafikiria kwamba yule jamaa ni binadamu wa aina gani? Ukimfumania alimfanya kitu kizuri. Naangalia. Nakumbuka kwamba nyinyi ndio mlinizuia mimi kufanya jambo baya. Mimi ningemuumiza.
Kwa ng'ombe kitu kimoja. Unajua ipo hivi, Jessica kaondoka. Labda yule mshikaji kipindi wewe kwa huna kazi, jamaa alikuwa anatia mizigo. Kwa hiyo akishajua kwa mama usharudishwa kazini. Ushanielewa? Yule atarudi kutokana na nini? Jamaa hawezi kuhudumia familia mbili, amhudumie na amhudumie mkewe nyumbani. Yaani mbona usiwaze ndio siku hizi? Sasa mama anaongea, wewe si anaona hela huna.
Auntie, naomba unisamehe sana. Nimekuletea hiyo mizigo kwa sababu nimechoshwa na hizi tabia za mwanangu.
Lakini uone kama utakuwa umekosea. Yaani umechukua maamuzi magumu sana. Kwa hali naona huu mzigo ulivyo, siamini kama huko nyumbani umeacha hata kipande kimoja cha mkaa mwenzio.
Auntie, mimi nyumbani sijabadilisha kitu. Nahitaji akirudi aje moja kwa moja kwako. Kwa sababu hii ni siku ya pili sasa. Simuoni nyumbani na sina taarifa yoyote
Lakini mimi ningeomba uwe na uvumilivu. Kwa sababu huwezi kujua mwenzio alikoenda, labda amepata matatizo. Ila cha msingi ningekusihi kwamba msubiri akirudi, mkae chini mzungumze na myamalize. Lakini sio maamuzi uliochukua. Sasa hii inamaanisha nini?
Akija mimi nitazungumza naye.
Hapo utakuwa umefanya jambo la maana sana. Na naamini kwa sababu ni mtu mzima na akili zake timamu atakuelewa.
Sawa, akija mimi nitazungumza naye. Umesahau nini? Eh? Nazungumza na wewe, umesahau nini humu ndani? Wakati unaondoka haukuniaga na wala hukumpa taarifa mtu yeyote kwamba naondoka ndani ya nyumba yangu. Nini umesahau ndani ya nyumba yangu?
Bakris. Bakris. Bakris.
Hivi unahitaji nini kutoka kwangu?
Bakris, mbona nguo zangu ndani hamna?
Nisikize kitu kimoja. Mimi nilitegemea anti yako atakupigia simu baada ya hiyo safari yako, moja kwa moja upitilize kwake, kwa sababu mizigo yako yote nimetoa ndani, nimempelekea anti yako. Sawa? Mimi sina cha kukusikiliza. Sina cha kukusikiliza. Zaidi safari hii kwenda kwa anti moja kwa moja.
Bakris, mbona unanifanyia hivyo lakini?
Sitaki kukusikiliza kwa neno lolote. Sina muda wa kupoteza kwako wewe. Naomba utoke ndani ya nyumba yangu.
Bakris, nisamehe.
Naomba utoke nje.
Nisamehe Bakris. Bakris.
Mama Chris, naomba utoke nje. Sitaki kukuona ndani ya nyumba yangu. Naomba utoke nje.
Bakris, nisamehe.
Mwangalie alivyokuwa spidi spidi, utafikiri alikuwa anakimbizwa na simba mtoto.
Jamani anti. Bana unikaribisha tuingie ndani, unataka tuongelee nje.
Karibu. Vipi niambie. Kuna usalama?
Salama hata mimi.
Kweli hata sura yako inavyoonyesha tu kwamba ulikotoka mna usalama. Haya, vipi kwani?
Yule mwanaume mimi nimechoka vituko vyake. Kila siku vituko yeye haviishi. Yaani mbona ninavyokuambia amenifukuza. Ameniambia tena bibi yangu yuko.
Hivi antu, nikuulize swali. Kati ya wewe na yeye nani wa kumchoka mwenzie?
Mimi nimechoka kila siku. Na hivi ninavyokuambia amenifukuza nyumbani kwake.
Jesus.
Sasa ameniambia mabibi yako bibi yangu yuko.
Niita wapi? Sikia nikuulize swali. Wewe unampenda mmeo? Sio kweli. Okay, kwa mimi nikusaidieje?
Nisaidie tu kuongea naye kutokana na mume wangu.
Hivi ulivyo mkavu eti nisaidie kiasi gani nyumbani kwangu Jesus. Wewe.
Anti baada ya kunitetea tena unaanza kunisema jamani, anti yangu kweli.
Badilika. Sasa sikiza. Mimi nitaongea naye.
Hicho ndio ulichokisahau hicho. Ndio nakupenda. Ndio maana nakupenda anti yangu.
Uache mambo yako umuone kwanza.
Nikuachie pote sijui ni
Ya nini mimi? Mtoto ana matatizo wewe.
Chezea wewe kwa anti.
Sasa huku umekuja kukaa unafanya.
Kwani hapa nipo porini? Ndio nyumbani.
Yaani sasa hivi umekuwa na majibu ya ajabu sana. Kule ndani umeacha minguo ovyo ovyo. Vyombo toka jana hujakosha. Nani akoshe? Hizi kazi zako huko ndani nani akufanyia?
Kwani huwezi kufanya bwana? Mimi nimechoka.
Mkisaidiwa nyinyi mnazoea. Kwani vingi unafanya wewe mwenyewe? Sina kusaidia. Nyinyi wanawake ndio maana mnatakiwa muolewe wanawake wanne mweko ndani ili msaidiane.
Yaani sikiza nikwambie, wewe unakuwa tabata unaona kama unanipigia makelele tu hapa. Yaani tatizo lako hujui tu.
Sijui nini. Ya kwamba mimi sijui kuna anayejua zaidi yangu. Yaani kuna anayekujua wewe zaidi yangu mimi. Endelea. Endelea na huo mjini. Na ndio maana nyinyi mnaolewa wanawake wanne wanne.
Alafu unapata nini sasa ukishaoa wanawake?
Sasa wewe fanya kitu kimoja. Hao wote ambao wamekupigia simu wewe ongea nao vizuri. Na yale masuala ambayo tulikuwa tumeshayazungumza, hebu jaribu kuyaweka sawa. Ndio. Hapana. Hapana. Wewe yaweke sawa, mimi nitajua tutafanyaje.
Lazima. Lazima.
Hata saizi bwana.
Chodo. Unataka nini?
Kusalimiana hivi.
Unisalimia vipi bwana Chodo? Yaani Chodo, unajua wewe sura yako imekaa kinafiki nafiki, wewe ni mbea, wewe ni mtu wa namna gani? Kwa nini unakuwa kama kidudu tuta, unachukua huku unaweka huku wewe kwa nini mbea mbea wewe? Hivi unajitambua kama wewe ni mnafiki sana?
Hamna bwana, mimi watu wanisingizia tu.
Chodo, mimi habari za kufuatiliwa fuatiliwa mimi sizitaki. Mimi habari za umbea sizitaki. Sitaki kabisa unifuatilie. Yaani wewe ni mnafiki, mnafiki mkubwa wewe. Yaani macho yako umepata pata nyuma pata pata, imani kwamba uweze kuja kujua. Siendi unakufuatilia. Siendi. Mimi nafurahi kwa kile ulichonacho. Mbona ndo unakaa tena?
Kwani si tumefika nyumbani, mimi napumzika.
Kama sipo hapo tukisikie ndani.
Hata mama anatosha.
Na sasa hivi yale yote ambayo yalikuwa yanatokea huko inabidi tu kama tunapoteza. Maana sasa hivi unakuja upendo. Hata kama ukiwa unataka kuniambia oh, vyombo, mimi sasa hivi naona. Nakupenda sana. Sana.
Nilijua una malaria. Kipindi hicho unanifanyia fanyia dharau, nikajua kwamba tayari wewe umebadilika. Maana nyinyi wanawake hamkawii. Hamkawii. Nje unajidai una upendo, ukishaikuwa ndani. Sasa mimi nakuona kile unachokifanya dharau ndani ya nyumba, lakini sasa hivi mke wangu, bora nimejua unacho kajukuu. Eh? Unaniletea katoto. Ah, na amani ya kutosha. Kweli nina upendo wa dhati katika familia yangu. Tena najisikia furaha. Yaani hakika nataka nikupende. Mpaka wewe mwenyewe ushangae kwamba kwa nini mtu mbona amebadilika? Lakini kubadilika kwangu kote. Ah. Nakupenda hivyo hivyo, nakupenda sana. Sasa hivi ni amani.
Kama nilivyokuwa nimezungumza naye kwenye simu. Ila sikuhitaji tufanye maongezi marefu sana. Na ndio maana nilihitaji ufike hapa.
Ni kweli anti, nakuheshimu sana, ndio maana nimefika hapa.
Sawa. Lakini nafahamu kwamba unajua nini kilichokuleta hapa, si ndio?
Anti, nimemvumilia sana tu. Kila nikifikiria najikuta sina maamuzi mengine. Japo tuna mtoto, lakini kurudiana naye mimi Atu tena siwezi.
Sikia nikwambie mtoto wangu. Usione haya majumba watu wanaishi. Kuna mambo mengi sana yanafanyika. Watu wamekaa miaka na miaka wanavumiliana. Wanakaa na kuzungumza, kila kitu kinakuwa sawa. Sioni kama kuna tatizo kubwa sana la nyinyi kuwafanya kuwa mbalimbali. Hebu tuzungumze haya yaishe.
Nisamehe mume wangu.
Leo unajua kuomba msamaha.
Anti, ni kweli uliozungumza, uko sahihi sana, lakini mimi nimejaribu sana kuongea na mke wangu, lakini ilishindikana. Na sosi haya mambo yote kutokea ni baada ya mimi kuachishwa kazi, ndipo chanzo cha matatizo yote kuanza kutokea. Hata ilifikia hatua ananiambia mimi nina nyota chafu. Alitembea mpaka na jirani yangu. Hiyo yote kwa sababu mimi nilikuwa sina pesa kumkidhi mahitaji yake. Hata ilifikia hatua ananishawishi mimi niende kwa waganga, lakini hata hakufahamu kwamba kuna siri nzito sana ndani yangu.
Unamaanisha nini?
Mzee wako alikosea masharti. Masharti? Ndio kijana. Kwani kumtoa kafara mtu mmoja kwa nyumbani kuna tatizo?
Anti, kwa haya maneno yote niliyokuambia, mimi nimemsamehe mke wangu, lakini kuhusu mahusiano haitowezekana tena.
Nisamehe mume wangu. Najua nimekukosea sana.
Nimemkosea mume wangu. Mungu nisamehe, sirudi tena.
Auntie, mimi naomba niruhusu niende.
Haya baba, karibu tena siku nyingine.
Sawa, asante.
Pia naondoka.
Ulikuwa utake ondoke?
Kweli nimeshindwa kweli kumbembeleza mimi nirudi nyumbani kwangu.
Mbona umeshindwa? Hivi kwanza nikuulize swali. Eh? Wewe umekuwa mtabiri mambo kuanzia lini? Mpaka ukajua kwamba nyota ya mtu chafu, nyota ya mtu sijui na nini kuanzia lini? Sasa subiri niombe, utavuna ulichopanda.
Anti, kweli umeshindwa kunibembelezea mimi nirudi kwa mume wangu kweli?
Ah. Mbona umeshindwa? Mbona wewe umeshindwa? Kakuvumilia sana. Na mara ngapi nilikuwa nikikukanya? Utapambana na hali yako.
Habari yako?
Salama. Ila kwako.
Salama.
Kwa nini nakupigia simu zangu na nikati? Nimekupigia mara kwanza umenikatia, mara pili umenikatia, ya tatu ndo nakuja kupokea kweli?
Atu. Umeniitia hapa uniulize habari za simu au kuna jambo unataka kuongea?
Nimekumisi tu mpenzi.
Na mimi hizo habari za kumisiwa kwa sasa sihitaji. Sihitaji kumisiwa kwa sasa. Najua tulikuwa pamoja kwa muda mfupi, lakini tambua umeniharibia mambo mengi sana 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 sana. Hivi ninavyokuambia hata kazi ningeikosa.
Kwa nini unifanyia hivyo lakini?
Nataka nikwambie kitu kimoja tu. Usiwe karibu na mimi. Na naomba usinitafute kwenye simu.
Jamani, usinifanyie hivyo. Kwani mimi nimekukosea kipi kikubwa mpaka uamue maamuzi hayo magumu kweli?
Unajua napata kujua kwamba ndio maana mnaambiwa nyinyi wanawake ni mashetani. Nakwambia mimi nilitaka nikose kazi kwa ajili yako na niambia eti acha ujinga. Nilichokuja kukwambia hapa ndio maana nikaona nikupokelee simu na nifike hapa.
Hapana, usinifanyie hivyo.
Yeah. Usije ukasuka. Maana utanitia doa jingine. Nitaka kufukuzwa kazi kwa ajili yako. Na sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Sasa hivi pia nataka niwe baba bora katika familia.
Usinifanyie hivyo, please. Usinifanyie hivyo.
Sasa unaniomba msamaha wa hebu naomba
Usinifanyie hivyo. Usiniache.
nisikuache huu msamaha. Mbona huna makosa? Hebu naomba niache. Hebu naomba kuwa binadamu mwenye uelewa bwana. Wewe ni mtu mzima. Kama tumeshafanya fanya usinogewe. Hii mali ya mtu bwana.
Kweli unaondoka?
Usije ukapiga simu. Mke wangu.
Mume wangu, samahani. Mimi kuna kitu nilikuwa.
Sasa samani nini?
Hamna, naomba uje ukae.
Nataka uwe free. Kama unataka kuniambia chochote mimi. Sawa. Jiamini. Katika vitu ambavyo mimi sipendi. Kwa nini niambie siku nyingine ikiwa leo pia ni siku? Ni siku nzuri sana.
Hamna. Nakwambia hata usijali. Naomba ongea
Unanichosha tena. Yaani unanichosha sana. Kwa nini hutaki kujiamini? Nasikia raha sana vile ukiwa unajiamini na unajiamini. Kama tulivyoenda tumeshirikiana, tumekwenda mpaka tukajua kwamba sasa hivi uko katika hali gani. Najisikia faraja sana. Sasa hata hicho unachotaka kuniambia pia naona kitanitia furaha vile vile.
hapo, sijali. Mimi nakwambia.
Sawa. Kama umefurahi, umeenjoy kwa siku ya leo. Nashukuru. Mimi natoka kidogo.
Aya.
Nitawahi kurudi kwa ajili yako. Sawa.
Samahani mangu.
Kama uko sawa.
Hamna, unajua nini? Kile kitu ambacho nilikuwa nataka nikwambie usiku.
Ongea tu. Mbona kuna tatizo lolote? Toka jana usiku. Ongea tu, sio na wasiwasi.
Nimejifikiria, nimeshindwa kuongelea. Bora tu nikwambie ukweli. Mume wangu, mimi ni mjamzito.
Hilo nafahamu.
Huu ujauzito ambao niko nao sio wa kwako.
Hebu acha masihala. Acha masihala bwana. Unakuwa masihala masihala. Halafu nyinyi wanawake mkiwa na mimba kidogo mnakuwa na utani utani sana. Sio muda wa kutaniana mke wangu.
Mume wangu, unachosema ni kweli. Hii mimba sio ya kwako. Na siwezi nikadhulumu nafsi au damu ya mtu mwingine nikakupa wewe.
Laki. Hebu naomba kuwa serious. Kuwa serious kidogo. Tafadhali. Usinichanganye mume wangu, sio kitu kizuri. Tafadhali.
Mume wangu, ukweli, huu ndio ukweli nakwambia. Hii mimba sio. Naomba tu unielewe.
Laki. Unataka kunivuruga sio? Unataka kunichanganya sio? Unasema mimba sio ya kwangu. Ndani ya nyumba tunaishi wawili. Wewe ni mke wangu, uko ndani kwangu. Unaniambia ujauzito sio wangu? Ujauzito ni wa nani? Chini wewe. Chini. Chini, chini, chini. Hey. Usitake nipandishe moyo sasa. Pumbavu. Hii mimba ni ya Brenda Bow.
Mume wangu, hii mimba sio ya kwako. Naomba tu unielewe.
Hey.
Mimi nimeshakwambia tu mimba hii sio ya kwako.
Yes. Sasa njoo. Ingia ndani.
Mimba sio ya kwako.
Kwenda.
Unajifanya mjanja. Nasema hivi, utaniambia mimba ni nani? Na hii sheria itafuatwa na hao wanasheria mpaka ijulikane mimba ni nani. Nakwenda kwa mkuu. Pima. Kaa humo nimesema.
Mimi nimeshakwambia mimi masuala ya kupumua unielewi.
Kaa humo. Na ole wako. Ole wako. Ole wako.
Sasa kwa nini unifungie?
Ole wako. Kaa humo. Nihangaike kujenga nyumba, bado wewe univurugu. Umetaka vitu vingapi nimekupa? Nyumba hiyo yako. Oh, mjumbe. Bali.
Salama wewe pia.
Ah, kwema tu.
Karibu.
Mjumbe, mimi nina matatizo kwenye hapa ninapokuambia mjumbe,
Sawa sawa.
nina matatizo kwenye familia yangu. Hivi mjumbe, kweli wewe unaishi na mke wako ndani, mpo wawili wawili tu, halafu yule mke wako anakwambia huu ujauzito nilionao sio wa kwako.
Hilo ni tatizo kubwa. Kwa hiyo mke wako ndo kakwambia hivyo wewe.
Hivyo ndivyo hivi ninavyokuambia, nimechanganyikiwa. Na hapa ninavyokuambia nimemfungia ndani.
Sasa nikwambie, usitumie jazba wala hasira katika jambo hilo. Huenda hata mke wako kaamua kukuambia kwa sababu ya hasira tu alizokuwa nazo. Wanawake wengi huwa hukimbilia kutumia kauli hizo pindi wanapokuwa na hasira. Sasa mimi nitakushauri kitu kimoja, kwa sababu hili jambo siwezi nikalitatua kwako wewe peke yako. Ilibidi wote mshirikiane kwa pamoja, mje hapa tujue tunaamuaje. Unaelewa? Mimi ningekushauri vizuri, ungemfuata mke wako akueleze muhusika nani, then wote nyinyi mje hapa ili tuangalie jambo tunalitatuaje.
Hilo linawezekana. Hilo lakini ile mimba ni ya kwangu.
Sawa, tunajua vitanda vizai hapa. Ila nenda mchukue ndio naye hapa ili sisi tuzungumzie jambo hilo.
Nakutegemea.
Haina shida. Wewe punguza pressure na punguza jazba.
Ile mimba ni ya
Siku zote hasira zinamfanya mtu awe na maamuzi ambayo sio sahihi katika wakati ambao. Wewe nenda mchukue mtoto.
nakutegemea, lakini ile mimba ni ya
Haina shida. Haina shida.
mimi nitakuja nao. Saa ngapi kuja?
Njoo saa 5 5 hivi, saa 6.
Sasa na hili inabidi na yeye ajue na aambiwe. Huyo anayesema ana mimba yake ni mimba yake naye afike.
Ndio maana nimekwambia utakapoongea naye akikueleza wote nyinyi njooni hapa. Haina shida, tunaitatua ile jambo. Ondoa shaka.
Ila nakutegemea.
Ondoa shaka kabisa.
Ile mimba ni yake.
Sawa, haina shaka. Haina. Kitu bana kama nilivyokuambia. Huyu ndio alikuja asubuhi akanihadisia tatizo lake kwamba yeye mke wake anamwambia ana mimba, alafu anamwambia kwamba mimba sio ya nani, sio ya kwake. Kwa akaamua kuleta malalamiko yake hapa na ndio tukawaitisha wote, na kama nilivyokuambia sasa hivi tuko hapa.
Aha, na binti imekuwaje? Yeye anasema ujauzito wa kwake, yeye anasema sio wa kwake. Inakuwaje? Kiukweli mwenyekiti, mimi ujauzito sio. Na siwezi kudhulumu damu ya mtu mwingine nikampa yeye.
Kijana, ulioa?
Hapana, sijamuoa. Tunaishi tu. Tunaishi naye.
Basi hapa hamna kesi. Kwa sababu kama hujamuoa ina maana yeye mwanamke ndio mwenye mamlaka ya kuchagua kwamba hii mimba ni ya nani.
Mjumbe, kiukweli mimi naomba tu niweke sio. Mimi nikiwa mwanamke napata tabu sana na mateso mengi. Nadhani mwenyewe anafahamu. Ila kuanzia hivi sasa na sina shida tena kuishi na wewe. Na mtu ambaye aliyenipa mimba mimi ni mume wangu.
Mwenyekiti, inaingia akilini.
Lazima ingie akilini kwa sababu aliyobeba ujauzito ndio anaotamka ujauzito wa nani.
Mwenyekiti, yani tukiongea kiukweli kabisa, huyu binti kaja hapa na malalamiko mengi sana kunilalamikia mimi. Mimi kadri ya uwezo wangu natumia ushawishi wangu kumshawishi huyu aje ili tuyazungumze kila kitu kiwe sawa, Lakini hataki kutii wito, hataki kubali leo kwa sababu maji yamemfika hapa, ndio huyu hapa.
Mjumbe, mimi naona hii sheria mnaipindua. Huyu ni mwanamke naishi naye mimi. Leo yamiwe mimba ya mtu mwingine. Eh?